Hadi wa pili, na unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo ni mstari wa 23 mstari wa 15. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunivisha nafsi yangu na kuniongoza kwa ajili ya jina lake. Nami nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu pembeni pa watesi wangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Kwa jina naitwa Beatrice Peter.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo. Kwa majina naitwa Kenneth Peter Mgaya. Mistari yangu ya moyo inatoka katika kitabu cha Zaburi. Zaburi mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 2a. Nao unasema, vinywani mwa watoto wachanga umeweka msingi wa nguvu. Nitaenda kusoma Yeremia 33 mstari wa 3, nao unasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Nitaenda kusoma Methali 5:3 mstari wa 5, nao unasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jana Alex, nitakwenda kusoma Ayubu 19 mstari wa kwanza mpaka itakapoishia. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, mtaacha kuichukiza nafsi yangu mpaka lini kwa kuivunja vunja kwa maneno? Mara 10 hizi mmenishtumu, hamuoni haya kunifanyia mambo magumu namna hii? Ingawaje nimekosa, kosa langu kaa kwenu wenyewe, kwamba mtakaa juu yangu na kunena shutuma langu. Jueni basi kuwa Mungu amepotosha kuzingira kwa waovu wake na amezingira kwa waovu wake. Nalilia, tazama nalia, dhuluma sisikiwi nayo. Nalilia msaada, hapana hukumu. Yeye ametia giza njia yangu nisipate kupita. Ametia njia yangu nisipate kupita, na ametia pesa zangu nisipate kupata.
Haleluya. Tunaenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu.